Namam ni mwenye kuhamisha maneno, la huku akalipeleka kule na la kule akaleta huku, kwa maana ya watu wagombani. Yule haiti fitna, yule anaitwa nani? Namami, mchonganishi, mgombanishi, ambapo wenyewe wanasema mil'an namami wahjurhu fama balagha almakruha illa man nakhal. Wanasema maneno yake, mkimbie huyu mwenye desturi hiyo ya kuchukua neno lako au akakuletea maneno. Kuna mtu anakuletea, bwana, unamjua Walidi? Walidi gani? Walidi yule imamu wa Kichangani, yule namjua. Kakubomoa huyo anakuletea desturi hii, maneno haya mkimbie. Anasema mil'an namami wahjuruhu, mkimbie muhame. Kwa sababu gani? Fama balagha almakruha illa man naqa. Siku zote hakuletei yale unayoyachukia, ila yule yule anayekuondoshia wewe hapo akayapeleka kwa mwingine pia yamchukize. Ndio desturi yake. Ukiona mtu anakuletea habari na wewe ukazipokea zikakuudhi, ujue naye akiondoka anakupelekea upande wa pili zikamuudhi mwingine, mgombani. Mkimbie huyu. Sehemu nyingine kasema mkimbie huyu firarakal asadi, kama unavyomkimbia simba ndio mkimbie huyu. Ukimwona simba unamkimbia, huyu mkimbie. Nikumbushe kisa kabla sijarudi kusoma aya ninayoitaka hapa na kufafanulia tu. Khalid ibn al-Walid, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliletewa habari na mtu, kwa mfano niliotanguliza, bwana fulani anasema hivi, anasema hivi kuhusu wewe, amekubomoa, amekushona shona, sio mchezo, amenipa matambara yako, mwenyewe mna lugha zenu, kanaambia maneno kuhusu wewe. Khalid ibn al-Walid akamwambia mtu yule, ama wajada shaitanu rasulan ghairaka, ama wajada shaitanu rasulan ghairaka, hivi shetani mtaani kwetu hapa hakupata kijumbe ila wewe, na wewe umekubali kukaa nafasi ya kijumbe cha shetani. Watu wote hao umekaa nafasi ya kuwa mjumbe wa shetani vipi wewe? Na wewe chukua nafasi hiyo ya Khalid ibn al-Walid. Mtu akikuletea habari wala usikurupuke, mwambie ama wajada shaitanu rasulan ghairaka, hivi shetani hana kijumbe wa kumtuma upuuzi wake ila wewe. Haji tena huyo, kwa sababu umemfanya yeye ni nani? Mtumishi na mtapta wa shetani.